Naibu Waziri Mkuu na mjumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Doto Biteko amewataka viongozi wa vyama mbalimbali vya kisiasa waliopitishwa majina yao kugombea nafasi mbalimbali za uongozi ngazi ya serikali za mitaa kutojiondoa, kwani serikali imezingatia demokrasia kwa kila mgombea pamoja na chama chake. Kauli hiyo ameitoa wakati akiwanadi viongozi wagombea katika mkutano uliofanyika katika uwanja wa shule ya msingi Uwanja, mara baada ya kupata taarifa za baadhi ya wagombea kutoka vyama mbalimbali kujiondoa kutoshiriki katika uchaguzi unaotarajia kufanyika Novemba 27.
Leo Geita tunayoizungumza, maendeleo yako kila kona. Tunataka mtuletee viongozi watakaoungana na madiwani wetu, madiwani watakaoungana na mbunge wenu, mbunge atakayepeleka shida kwa Mheshimiwa Rais, matatizo ya watu wa Geita yaondoke. Msituletee kiongozi ambaye hajui hata anachotaka kufanya. Nimeambiwa hapa eti kuna wengine wameamua kujitoa. Hata kama wamejitoa watapigwa, au watabaki ndani watapigwa, kwa sababu fomu walijaza wenyewe. Na nawaomba msijitoe, bakini, twende hadi mwisho. Huu mziki wa mwaka huu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, tunataka kuleta heshima kwenye nchi yetu, kwamba hii nchi ni ya kidemokrasia. Hatutaki vyama vya upinzani vibinywe, wala hatutaki mtu yeyote anyanyaswe. Tunataka kila mmoja aende akafanye kazi. Na ushindi, ndugu zangu, ni watu wa Geita ni kujipanga. Ngoja niwaambie mipango ilivyo, hata wenzetu mpime mipango tulionayo. Kwenye mkoa wetu wa Geita, ukiangalia kwenye maeneo yote walioweka wagombea, wao wameweka wagombea mijini, hawana shida na kura za watu wa vijijini. Ndio maana ukiangalia hapa Geita mjini tunayo mitaa 62, wameweka wagombea kote 80%. Na nawaomba wagombea wote wa vyama vyote msitoe majina yenu, bakini kwenye karatasi. Ukienda kwenye vijiji, mnavyo vijiji vingi, wameweka wagombea vijijini 29% peke yake, kwa sababu hawana shida na vijiji. Ukienda kwenye vitongoji wameweka wagombea 15% peke yake, kwa sababu hawana shida na vitongoji. Wanaelea juu, wako mjini makao makuu ya wilaya, wako mjini makao makuu ya mkoa, wako kwenye majiji. Tena ukiwakuta wamenuna, wanasema eti wanataka kushinda uchaguzi. Ukiangalia mipango ya kushinda huioni, na kwa namna yoyote ile basi unasema basi pengine wamejiandaa kulalamika. Wacheni walalamike tarehe 27, kwa sababu CCM imejipanga kushinda. Niwaombe watu wa Geita, wakija wa vyama vingine wasikilizeni. Wakija hapa wala msiwazomee. Najua watakuja hapa, wengine wamekunja mashati ya mikono yao, wengine watawahubiria habari ya kukunja ngumi. Ukitaka kukunja ngumi, kunja pamoja nao, lakini tarehe 27 kura yako peleka CCM. Tunataka tulete maendeleo. Na hata ukitaka kujiuliza, ukimchagua wa chama kingine akafanye nini? Hana diwani, hana mbunge, hana rais, hana ilani, anaenda kufanya nini? Ni kwenda kushangaa. Labda mnataka kuchagua mtu wa cheo cha kujitambulishia, kukiwa na msiba aseme mwenyekiti nane naliho na raha. Tunataka mwenyekiti wa kufanya kazi. Vyama hivi kwetu ni vyama rafiki, na rais wetu anahubiri R4 za maridhiano kwenye nchi yetu. Tunataka tuambie wananchi wa Geita, tuambie na mataifa mengine duniani, Tanzania ni taifa la kidemokrasia, tunaheshimiana. Tumekuwa hivi tulivyo si kwa sababu nyingine yoyote, ni kwa sababu ya misingi iliyowekwa na waasisi wa taifa letu. Tunapendana bila kujali ulikotoka, tunapendana bila kujali chama ulichomo. Ukiwa Msumbwa sawa, ukiwa Msukuma sawa, ukiwa Mkristo sawa, ukiwa Muislamu sawa, hata asiye na dini anayeabudu chini ya mti na yeye sawa, anaheshimika kama Mtanzania kwenye nchi yake. Hatubaguani, na sisi wana Geita hatutawabagua vyama vingine, tutawaheshimu hivyo walivyo. Lakini jambo moja hatuna huruma nalo ni kura yetu. Kura yetu inaenda CCM. Uchaguzi wa mwaka huu tunataka tupeleke salamu kwamba Geita na Tanzania CCM wameamua kubeba vyote, hatuachi hata kamoja, tunabeba vyote. Tukienda kwenye vitongoji tunabeba vyote, tukienda kwenye mitaa tunabeba, tukienda kwenye vijiji tunakwenda, kila Mahali tunabeba vyote, hatubebi mali ya mtu, tunabeba kura zote na mitaa yote, kwa sababu wananchi wameona miradi ya maendeleo na maendeleo yaliyoletwa na rais wetu. Labda niwakumbushe watu wa Geita. Geita, mnakumbuka tumetoka wapi? Zamani wakati sisi tukiwa wadogo, kutoka hapa kwenda Mwanza ilikuwa ni safari ya siku nzima. Zamani ukitaka kutoka hapa kwenda Katoro hapo ng'ambo ni masaa. Tena ndani ya lile basi kuna bunduki mbili, polisi mmoja yuko nyuma na dereva, polisi mwingine yuko nyuma, wanalinda usalama wa watu. Tumetoka huko. Zamani wachimbaji wa madini waliitwa wachimbaji haramu, wakivamia mahali haki yao ilikuwa mabomu, wanaondolewa, anakuja mtu mwingine kwa ajili ya kuchimba. Mambo hayo tumetoka. Zamani wakulima wetu walikuwa hawana uhakika na masoko yao, pembejeo zilikuwa haziletwi. Mwaka huu nataka niwaambie, chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali imefanya kazi kubwa, imemuinua mkulima wa Tanzania. Leo nchi yetu katika nchi zote zilizo kusini mwa jangwa la Sahara, nchi yenye utoshelevu wa chakula inapigiwa mfano duniani ni Tanzania. Tulikuwa tuna shida ya umeme, ninyi mnakumbuka. Tumeweka uwekezaji mkubwa kuwapatia umeme wa Tanzania. Mama Samia anasema watu wanataka umeme, hawataki maneno. Tumejenga mradi mkubwa Julius Nyerere, umekamilika, tunapata umeme na tena tunao wa ziada. Kazi yangu imekuja hapa kuwaomba mwachague viongozi hawa. Hawa mnawachagua leo wanaenda kuanza kazi mara moja. Hamwachagui wakajipange kusubiri watakapopata ilani baadaye, kwa sababu ilani wanayo, madiwani wanao, mbunge wanaye, rais wanaye, na sisi mawaziri tupo kwa ajili ya kuwasapoti. Tunachotaka ni kuwaletea maendeleo watu wa Geita.
Haya yote mnayoona ndugu zangu, kwa nini tunasema mpige kura za ndio Chama cha Mapinduzi? Ni kwa sababu ya mambo makubwa ambayo yamefanywa chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika awamu hii ya serikali ya awamu ya sita. Mmeyaona mashule mengi yaliyojengwa hapa Geita. Yamejengwa Geita, yamejengwa Katoro, yamejengwa na jimbo la Geita kule. Lakini mnaona barabara zinazojengwa. Mmeona vijiji vya umeme ambavyo vijiji ambavyo vimekuwa umeme na mitaa ambayo ilikuwa haina umeme kwa macho yenu. Sasa kwa nini tunasema mwapigie? Kwa sababu iko mipango mikubwa inayoenda kufanyika chini ya Chama cha Mapinduzi ambayo imekwisha ainishwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwatoe hofu. Njoo siku ya kupiga kura tarehe 27 tupigie kura ya ndio. Wangapi wanarudia tena kwamba watapiga kura ya ndio kwenye Chama cha Mapinduzi? Mheshimiwa mgeni rasmi, hizo ni kura za ndio. Najua nyingine hujaziona kwa sababu zimesimama mbali, kura hazisikii vizuri, lakini naomba kama kuna mtu alikuwa hana mpango wa kupigia Chama cha Mapinduzi, sasa leo uokoke.